Na kwanza kabisa kabla sijaendelea na simulizi yetu ya leo, nataka nikupe ABC kidogo kutoka shule ya udereva ya Essence Driving School. Ni shule nzuri sana ya udereva hapa Dar es Salaam. Jamaa wanakusaidia kwa vitu vingi tokea siku ya kwanza tu unaingia mpaka unakabidhiwa leseni yako. Mimi binafsi na timu yangu ni moja ya watu tunayowaamini sana. Hebu wapigie nawe kwa namba zao hizi hapa. Ujiunge nao leo katika kozi mbalimbali za udereva.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Katika sehemu iliyopita nilieleza namna ambavyo nchi ya Uingereza iliingia katika mpango wa ERM baada ya uchumi wao kudorora. Lakini pia nilieleza namna ambavyo hali ya kiuchumi ilianza kutengemaa mara tu baada ya Uingereza kuwa chini ya mpango wa ERM. Na nikaeleza kwa ufupi pia ni namna gani ambavyo George Soros alikuwa anaona anguko kubwa la sarafu ya paundi tofauti na watu wengi ambavyo walikuwa wanaona kutengemaa na kushamiri kwa uchumi wa Uingereza. Kabla sijaingia ndani kueleza ni namna gani ambavyo George Soros aliweza kutumia fursa ya dirisha ambalo aliliona katika anguko la uchumi wa Uingereza, ni vyema kwanza kumuelewa hata kidogo George Soros ni nani. Tukimuelewa japo kwa uchache George Soros ni nani, itatusaidia kuelewa saikolojia yake ya biashara na namna ambavyo aliweza kuipigisha magoti nchi ya Uingereza. George Soros amezaliwa mwaka 1930. Kwa sasa ana miaka 93 kwenye familia yenye asili ya Kiyahudi kwenye mji wa Budapest, zilizoko huko ufalme wa Hungary kipindi hicho. Baba yake alikuwa ni mwanasheria, huku mama yake akiwa anatokea kwenye familia ambayo walikuwa wanamiliki biashara yenye mafanikio ya kuuza hariri. Jina halisi kabisa la familia yao lilikuwa ni Schwartz. Hivyo alipaswa kuitwa George Schwartz. Lakini kutokana na kuibuka kwa wimbi la kuchukiwa kwa Wayahudi maeneo ya Ulaya Mashariki kwa kipindi hicho, ilimlazimu baba yao kubadili jina hilo la Kiyahudi na kulifanya Soros kuwa jina lao la familia. Lakini pia hawakuishia kubadili jina tu, bali walikacha tamaduni na hata dini ya Kiyahudi. Jina la Soros lilikuwa linashabiana kabisa na lugha, tamaduni na maana ya eneo la Hungary na Ulaya Mashariki. Soros maana yake ni mrithi. Akiwa na miaka 13 majeshi ya Nazi ya Ujerumani yaliiweka Hungary kwenye mikono yake. Ilikuwa ni moja kati ya vipindi vigumu zaidi kwa Soros na familia yao. Kuna kipindi ilimbidi mpaka jifanye ni muumini wa imani ya Kikristo na mtoto wa ubatizo after serikali ya Hungary, ili kuweza kuepuka msako wa vikosi vya Nazi ambavyo vilikuwa vinafanya msako wa nyumba kwa nyumba. Mwaka 1947 kijana George Soros alihamia nchini Uingereza na kusoma katika chuo cha London School of Economics. Akiwa mwanafunzi wa mwanafalsafa nguli wa karne ya 20 Bwana Karl Popper. Soros alisoma kwa msaada kutoka kwenye moja mashirika ya jumuiya ya Quaker. Pia alisoma huku akifanya kazi mbalimbali kama vile ukuli na hudumu wa baa. Baada ya kumaliza masomo hakuweza kupata kazi moja kwa moja. Kwa hiyo Soros anaeleza kwamba alitafuta anwani za benki zote zilizopo London, Kisha akatuma barua ya kuomba kazi kwa wakurugenzi wote wa mabenki hayo. Katika barua zote hizi ambazo alizituma, nyingi hazikujibiwa na wengine walimuita kwenye interview na kumdhalilisha kabisa kwa majibu mabaya na kumnyima fursa. Lakini kulikuwa na barua mbili ambazo alipata majibu mazuri. Na katika majibu hayo mawili alipewa ajira benki ya Singer and Friedlander akiwa kama afisa wa chini kabisa katika benki hiyo. Akiwa hapa katika benki hii alitengeneza rafiki ambaye aliitwa Robert Mayer. Robert aliona ufanisi na akili ya kipekee ya George Soros katika masuala ya biashara ya fedha. Akaifikisha taarifa hii kwa baba yake ambaye alikuwa na kampuni ya brokerage iliyoitwa FM Mayer ambaye ilikuwa jijini New York nchini Marekani. Baada ya sifa hizi kumfikia baba yake, mzee Mayer mwenyewe alimuomba mwanaye amshawishi rafiki yake Soros ajiunge kwenye kampuni yake jijini New York. Robert baada ya kumshawishi Soros kwa miezi kadhaa hatimaye akakubali na kujiunga na kampuni ya brokerage ya FM Mayer huko Marekani. Huu ulikuwa ni mwaka 1956. George Soros alifanya kazi kwa miaka mitatu kwenye kampuni ya FM Mayer, akihusika na masoko ya hisa ya Ulaya. Baadaye mwaka 1959 alihamia kampuni nyingine inaitwa Withum and Company, akiwa kama mtaalamu mchambuzi wa masoko ya hisa ya Ulaya. Yeye mwenyewe lengo lake kuu lilikuwa ni kutunza hela ya mshahara wake kwa miaka 5 mpaka ifikie kiasi cha dola 500,000 ili aweze kurejea nchini Uingereza kuendelea na masomo yake ya falsafa. Ni katika kipindi hiki pia ndipo ambapo alianza kukuza na kutafiti nadharia yake itwayo reflexivity. Kama ambavyo nilieleza kuwa George Soros alikuwa ni mwanafunzi wa mwanafalsafa nguli Karl Popper kipindi alipokuwa anasoma London School of Economics. Kwa hiyo hata nadharia yake hii ilikuwa na chembe-chembe nyingi za kufanana na mitazamo ya Karl Popper. Anaeleza juu ya thamani ya soko, yaani soko la hisa na soko la fedha hasa hasa, kwamba inaendeshwa si tu na sababu za kiuchumi pekee, bali pia na mitazamo na mawazo yasiyo ya hakika ya washiriki katika soko, kwamba kuna kitu wanakiita reflexive feedback loops ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mitazamo, mawazo na imani ya washiriki wa soko kuhusu uelekeo wa soko mbeleni. Hii ndiyo inayofanya soko kuwa na mizunguko ambayo ni vicious na hatimaye kuleta boom au bust kwenye soko, na hivyo kupanda au kushuka kwa soko mahususi. Nadharia hii iko tofauti sana na kile ambacho kanuni andamizi za uchumi zinavyofundisha. Namna ya kutambua uelekeo wa soko kwa kung'amua na kuchambua equilibrium yake. Mwaka 1963 George Soros alihamia kwenye kampuni ya Arnold and S. Brekroider ambako alifanikiwa kupanda juu kwa cheo mpaka kufikia ngazi ya vice president wa kampuni. Baadaye Marekani wakaanzisha utaratibu wa Interest Equalization Tax. Yaani kodi hii ilianzishwa na Rais JF Kennedy mwaka 1963 ili kupunguza kiwango cha fedha ambazo watu walikuwa wanatumia kununua dhamana za serikali za nchi za nje. Kwa wale wenye uelewa mzuri wa masuala ya uchumi na soko la fedha, tunaweza kusema kwamba serikali ya Marekani walianzisha mpango huu ili kupunguza balance of payment deficit. Kwa kuwa Soros alikuwa anahusika hasa na soko la Ulaya, mpango huu wa serikali ulimuathiri sana. Hiki ni moja ya kipindi ambacho morali ya Soros juu ya soko la fedha ilishuka kwa kiwango kikubwa sana. Alitumia muda wake mwingi kutoka mwaka 1963 mpaka mwaka 1966 kuandika dissertation yake ya falsafa. Lakini kwa bahati nzuri akiwa anaendelea kuandika dissertation yake, aliwiwa tena na kutamani kuanza kufanya majaribio nadharia yake ya reflexivity. Akatenga kiasi cha dola 100,000 na kuanza kufanya majaribio ya kutrade kwa kutumia strategy ambazo aliziunda kutoka kwenye nadharia yake. Mafanikio yalikuwa ni makubwa na ya kuridhisha. Mwaka 1969 aliamua kuanzisha kampuni ya Double Eagle Hedge Fund, ambapo yeye mwenyewe aliwekeza kiasi cha dola 250,000.
Na alipata wawekezaji waliowekeza jumla ya dola milioni 4. Ndani ya mwaka mmoja, mtaji ule wa dola milioni 4 ulikuwa mpaka kuwa dola milioni 12. Ndipo hapa ambapo Soros aliona fursa ya kuanzisha kitu kikubwa zaidi. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1970, George Soros kwa kushirikiana na Jimmy Rogers walianzisha Quantum Fund. Mwanzoni ilisajiliwa kama Soros Fund Management. Sasa hii Quantum Fund ndiyo mua uliozamisha meli ya Uingereza. Na si Uingereza tu, bali pia ndiyo mua uliozamisha meli ya nchi za Asia mwishoni mwa miaka ya 90. Nimeeleza hapo awali kwamba ili tuelewe saikolojia ya biashara ya George Soros, ni vyema kwanza tumuelewe Soros na alikotoka. Lakini pia kabla ya kuangalia tukio la mwaka 1992 namna ambavyo alizamisha Benki Kuu ya Uingereza, ni vyema kwanza kuelewa kampuni ya George Soros Quantum Fund inafanya nini hasa. Kwanza kabisa, jambo la kwanza kulielewa kabla ya yote. Quantum Fund sio brokerage firm kama ambavyo kampuni zote huko nyuma ambazo Soros alikuwa ameajiriwa nazo. Quantum Fund ni moja ya aina za kampuni ambazo zinajulikana kwa jina maarufu la hedge funds. Inawezekana George Soros ni moja ya watu waliochangia kwa kiasi kikubwa kujulikana kwa jina hili la hedge funds. Lakini pia hakuna ubishi kwamba George Soros ndiye hedge fund manager aliyefanikiwa zaidi duniani tangu kuibuka kwa sekta hii. Sasa hedge funds ni kitu gani hasa? Kwa tafsiri iliyo rahisi ni kwamba hedge funds ni makampuni makubwa ya fedha ambayo biashara yake wanafanya kwa kuwekeza kiwango kikubwa cha pesa kwenye biashara za hela zenye riski kubwa au namna fulani ya kubeti kwamba tukio fulani litatokea na hivyo kuwapatia faida kubwa. Pia makampuni haya wanatumia namna nyingine za financial instruments ili kuhakikisha kwamba hawapati hasara kwenye hizi riski au beti wanazofanya. Tuseme kwa mfano kuna hedge fund inaitwa Unimax. Katika kufanya uchambuzi wao au wakapata taarifa fulani kwamba kuna tukio fulani kubwa litatokea ndani ya wiki chache zijazo na kusababisha anguko kubwa la thamani ya hisa za kampuni fulani. Kwa hiyo Unimax wanaweza kubeti against it. Unimax wanaweza kushoti hisa za kampuni hiyo kwa maana ya kwamba watatengeneza faida kama kweli ikitokea hisa za kampuni fulani zikaporomoka kweli. Lakini ikumbukwe ukweli ni kwamba sekta ya mawasiliano inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo licha ya wao kuhisi kwamba kuna tukio litatokea na kusababisha anguko la hisa za kampuni fulani ya mawasiliano, lakini pia kuna uwezekano fulani wa hisa hizo kupanda thamani. Kwa hiyo unachofanya unanunua pia hisa za kampuni A, wakati huo huo kampuni A ni wamiliki wa hisa wa kampuni B. Hii inasaidia kujiweka kwenye sehemu nzuri. Kama ikitokea hisa za makampuni haya zikipanda, ndio hapa tunasema unafanya hedging. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.